Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa letu la kitabu chetu cha sala ambacho kinaitwa Sifatu Salati Nabi, kinaitwa Sifatu Salatu Nabi, sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mina takbiri ila taslim, kuanzia kwenye takbir mpaka kwenye salamu. Na bila shaka wiki iliyotangulia tumeona utangulizi wa mtunzi wa kitabu, ndio ambao tuliona wiki iliyopita, na hii siku yetu ya leo tunakuja kutazama sababu taalifi alkitab. Kwangu ni kwenye ukurasa wa 36, sababu ya kutungwa kwa kitabu. Kwa nini shekhe ameandika hichi kitabu? Ndio mada yetu ya leo. Kwa nini shekhe ameandika hiki kitabu? Naam, shekhe anasema walamma kuntu lam aqif ala kitabin jami'in fi hadha almawdu', pindi nilipokuwa sijapata kitabu cha mkusanyiko ambacho kimekusanya masala ya sala kama yani, nilikuwa sijapata kitabu cha mkusanyiko kwenye hii nukta, bi maana nukta ya sala, nilikuwa sijapata hicho kitu, yani sijaweza kufikia au kuangukia basi kitabu ambacho kimekusanya nukta hii ipasavyo na kukitendea haki inavyostahiki. Akasema faqad ra'aytu min alwajibi alayya an adaa li ikhwani almuslimin, nikaona miongoni mwa yale yaliyokuwa ya wajibu kwangu mimi ni kuwawekea ndugu zangu wa Kiislamu. Kuwawekea nini? Akasema mimman hamuhum liqtida fi ibadatihim bihadyi nabiyihim sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu wale ambao hima yao shauku yao ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenye ibada zao, wanamfuata Mtume. Sasa wale ambao wako na hima, wako na shauku ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio nikaona niwawekee nini? Kitaban mustawiban, kitabu ambacho kilichokusanya ma amkana lijamii ma yataallaqu bisifati salati nabii sallallahu alayhi wasallama min takbiri ila taslimi, kitabu ambacho kinaweza kuwa kimekusanya yale yanayoambatana na sifa ya sala ya nabii salawatullahi alayhi wasalamu, kuanzia kwenye takbir mpaka kwenye salamu. Bimaana hichi kitabu chetu kinakuja kutufundisha sisi masala ya sala kuanzia kwenye takbira mpaka kwenye salamu. Hili ndilo jina ambalo shekhe amepatia kitabu hiki. Ila ukichunguza kwenye kitabu chetu hiki, nukta ya kwanza ni masala ya istiqbalu alqibla, ndio nukta ya kwanza ambayo Sheikh ameanzia yeye kwa istiqbalu alqibla. Ila Sheikh anasema mina takbiri ila taslim, ilikuwa inafaa aseme mina istiqbali alqibla ila taslim, kuanzia kwenye kuelekea qibla mpaka wakati wa salamu. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Allahu musta'an. Bihaithu yusahil ala man waqafa alayhi, kiasi ambacho kitakuja kumrahisishia yule ambaye ataweza kuwa amekipata kitabu hiki. Min almuhibbina linnabii sallallahu alayhi wasallam hubban sadiqa, miongoni mwa wale ambao ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hubban sadiqa, mapenzi ya kweli. Watapelekea kufanya nini? Alqiyama bitahqiqi amrihi fi alhadithi almutaqaddimi, watu kuweza kusimamia kwa kuhakikisha nini? Hadithi iliyotangulia. Bimaana atakayebarikiwa kupata hichi kitabu yaweza kuwa ni sababu ya yeye kupata uhakika wa hadithi isemayo sallu kama raaitumuni usalli, salini kama jinsi mlivyoniona mimi ninasali. Kwa hiyo shekhe ametembelea kwenye hii hadithi. Naam. Walihadha fa inni shammartu an sa'id aljidd, basi kutokana na hilo ikanipelekea mimi kukunja mikono ya nguo ipasavyo, nikakunja sawasawa. Watatabbaatu alahadith almutaalliqata bima ilayhi qasadtu min mukhtalafi kutubi alhadithi, na nikafuatilia hadithi ambazo zinaambatana na masala yetu yenye tumo ndanimo, zinaambatana na yale ambayo niliyokusudia kukusanya katika kutoka kunako vitabu tofauti, vitabu vya hadithi. Nimefika kule nimeenda na simu, kumbe nimesahau kabla sikutolesha tena kitabu. Tasoma msimu sikutoa ili ndio nimetolesha hiki na kingine sijui kwenye kingine ni changu.
Hiyo
Usiseme. Kwa hiyo Sheikh ametembelea vitabu tofauti, amekusanywa kwenye vitabu tofauti tofauti, ndo akaenda anaandaa kitabu chake hiki. Fakana min dhalika hadha alkitabu alladhi baina yadayka, sawa na jinsi nilivyopitia pitia huku, ndiyo maana leo unapata kitabu hiki chenye kipo mbele ya mikono yako. Ya subhanallah, tizama jinsi gani shekhe kachoka, shekhe amesumbuka, alitembelea vitabu huku na huku, ili nini? Apate kuturahisishia, apate kutuwekea urahisi. Bimaana shekhe anakuja ametutafunia masala, sisi tunakuja ni kumeza meza tu, tunakuja ni kumeza meza tu. Kisha leo anakuja mtu hatujui penye anatokea, anakwambia eti Albani ni nani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu ni musiba mkubwa kabisa, huu ni musiba kabisa. Naam. Kwa hiyo akaendelea kusema Sheikh, waqad ishtaratu ala nafsi, na nimejiwekea masharti, an la urida fihi min alahadithi min alahadithi an-nabawiyyati illa ma thabata sanaduhu, nimejiwekea masharti kwamba ndani ya kitabu hiki Nisiweki hadithi yoyote isipokuwa hadithi ambayo sanadi yake imethibiti. Nini maana sanad? Sanadi maana yake silsilatu rijali almusila ila almatni, ni mlolongo wa wapokezi ambao unakuja kufika mpaka kwenye matamshi yenyewe yanayotaka kuzungumzwa. Bimaana ile kusema nimepokea kwa fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani hadi kufika kwa Mtume, hiyo ndiyo tunaita as-sanadu. Hapa pana tanbihi kidogo aliyoyasema Shekhe hapa barakallah, ni rahimahullah, ni kwamba hapa aliposema nimejiwekea masharti nisileti hadithi ambayo haikuthibiti sanadi yake, tufahamu kwamba shekhe wetu ni mujtahidi, ni mujtahidi, wa kullu mujtahidin yusibu wa yukhti, na kila mujtahid anapatia na anakosea. Hiyo inafahamika. Hii ni ijtihada ya shekhe na hima yake kubwa, na sawa na ijtihada yake ilimpelekea kuona kwamba ndani ya kitabu chake hadithi zenye zimo humu ndani zote ni sahihi, ijtihada yake. Lakini ukichunguza kuna baadhi ya hadithi ambazo wengine wanazuoni wameona kwamba si sahihi, wengine wameona kwamba si sahihi, wakaona kwamba ni dhaifu. Kwa hiyo zile ambazo shehe amesahihisha, wengine wanazuoni wakaona kwamba si sahihi, tutakuwa tunaziashiria kwa zile tutakuwa tumefikiwa. Na bila shaka nadhani kwenye darasa letu kama tutakuwa tuko na mashehe zetu, watakuwa wanatupiga jeki kwa pale ambapo tutakuwa tumekosea. Kama Sheikh wetu Abdul Hamid atakuwa anafuata darasa letu, ama wastazi wetu akina Abu Muhsin ala wabariki wote kwa ujumla, watakuwa wanatutanabahisha. Sheikh akaendelea kusema hasbama taqtadihi qawaid alhadithi sharifi wa usuluhu, kiasi ambacho au ni hadithi zile ambazo zinakwenda sambamba na kanuni za hadithi sharifu au tukufu na misingi yake. Bimaana shekhe hadithi zake alichukua zile zilizothibiti kwa kutembelea nini? Kanuni za fani ya hadithi na misingi ya fani za hadithi. Akasema wadarabtu safhan an kulli ma tafarrada bihi majhul au dha'if, na nikapiga peji yote nzima kwa kila hadithi ambayo imepokelewa na mtu majhul, mtu asiyejulikana peke yake au mtu dhaifu, vyote hivyo vikapigwa pembeni. Sawa kana fil hayati, sawa iwe ni kwenye mfumo fulani, au al-adhkar, au kwenye dhikri fulani, au al-fadhail, au kwenye mambo ya fadhila, mambo ya kumhamasisha mtu kufanya kitu, wa ghairiha, na mambo mengine. Hadithi dhaifu zenye kuja kuhamasisha hivyo vitu, shekhe amezitupa pembeni zote. Kwa nini? Shekhe anasema liannani a'taqidu anna fima thabata min alhadithi ghunyatu an ad-da'if, kwamba ninaitakidi ya kuwa yaliyothibiti kwenye hadithi yanatosheleza kuliko kutumia hadithi dhaifu. Hapa yaliyothibiti shekhe huku chini anasema ni hadithi ambayo ilikuwa ni sahihi lidhatihi au sahihi lighairihi au alhasanu lidhatihi au alhasanu lighairihi. Shekhe akasema kwa nini? Kwa sababu hadithi dhaifu la yufidu bila khilaf illa dhanni, haitoi faida yoyote, haifidishi kitu chochote bila kuwa na ikhtilafu yoyote. Hiyo hadithi haifidishi isipokuwa ni dhana tu, haileti uhakika. Wa dhannu marjuh, na dhana haina nguvu, inatupwa pembeni. Huu Msimamo wa shekhe kuonesha kwamba hadithi dhaifu yeye haitumiwi, na huu ndio msimamo wetu wa kusema kwamba hadithi dhaifu haitumiwi kamwe, moja kwa moja hadithi dhaifu haitumiwi. Na bila shaka ndio msimamo hata wa shekhe wetu Abdul Hamid Yusuf Mahmud, kwa yale ambayo tumeshapokea kwake, labda wamebadilisha msimamo. Ila mashekhe wengi wa Burundi msimamo wao hadithi dhaifu wanatumia kwenye fadhailu al-a'mal, kwenye matendo ya kuhamasisha watu kufanya kitu, na hicho kitu hatuoni kwamba ni kitu kizuri chenye kufurahisha, mpaka tuko na bahthi yetu moja ambayo tumeiandaa, tukazungumzia masala hayo kwa kirefu ya kuhusikana na kutumia hadithi dhaifu, tukaleta ikhtilafu zote za wanazuoni na hoja zao zote. Hiyo bahthi yetu inaitwa Risalatu fi Ulumi al-Hadith. Allah atuwekee ikhlasi kwake. Ingekuwa inakataa. Naam. Sheikh akasema wa huwa kama qala ta'ala, na hiyo ni kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusikana na dhanna, la yughni min alhaqi shay'a, dhanna haifidishi kitu chochote kwenye haki, haitoi faida yoyote, haitoshelezi kitu chochote. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, iyyakum wa dhanna, jitahadharini sana na kudhania. Fa inna dhanna akdhabu alhadithi, hakika kudhania dhania hii inakuwa ni uongo wa maneno, maana uongo mwingi unatokeaga katika dhana. Mtu unaanza kusema kitu ukiulizwa umekitoa wapi? Mimi nadhani tu ni hivyo tu. Unadhani uliyatoa wapi? Acha ujuaji. Kwa hiyo hii hadithi Sheikh anatuambia imepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, pia ameileta kwenye kitabu chake kinaitwa Ghayatul Marami Takhrij al-Halal wal Haram nambari 412. Sheikh akasema falam yata'abbadna Allahu ta'ala bil'amali bihi, Allah hajatuwekea sisi kumwabudu kupitia matendo ya hadithi iliyokuwa dhaifu. Bal nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, bal ametukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ittaqu alhadith, ittaqu alhaditha anni, jitahadharini sana na kupokea pokea hadithi za kutoka kwangu, illa ma alimtum, isipokuwa zile hadithi mnazozijua. Mnazijua nini? Bimaana mna uhakika kwamba hizi hadithi zimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila leo mashehe wamekuwa wengi katika jamii, watu wafanya hadithi wamekuwa wengi katika jamii. Mtu anakutumia hadithi hatujua ameitoa chini ya kitanda gani, anakwambia eti Ramadhani inaingia tariki fulani, atakayemjuza mwenzake kuingia kwa Ramadhani sijui atapata malipo kadha wa kadha. Tumia watu 20, ukipuuzia utaona vitu kadha ndani ya siku kadha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni musiba wallahi, huu ni musiba. Kwa hiyo watu tujichunge na hadithi tunazozitumia, wapi zinatoka. Huko chini shekhe anasema nini? Maana huko chini pana faida ambazo tukiziacha tutakuwa tumefanya dhulma. Shekhe anasema kuhusiana na hii hadithi amemaliza kuzungumza sahihun, kwamba hii hadithi ni sahihi. Amepokea Imam Tirmidhi na Imam Ahmad na Imam Ibn Abi Shayba. Pia Ibn Abi Shayba wa'azahu Sheikh Muhammad Sa'id al-Halabi fi musalsalatihi, na Sheikh Muhammad Sa'id al-Halabi akaiweka kwenye kitabu chake musalsala, akaiegamiza kwamba ni Imamu na Imamu al-Bukhari ameipokea, lakini Sheikh anasema fawaham, hilo ni kosa, si kweli, amejidanganya. Akaendelea kusema hapa hapa chini, thumma tabayyana li anna alhaditha dha'ifun, kisha ikanidhihirikia kama hii hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo siendi kuitumia ukaambia watu eti ogopeni kupokea hadithi kwa mtume isipokuwa zile zenye mnajua usahihi wake, hiyo hadithi ni dhaifu. Sheikh anasema Wa kuntu taba'tu al-Munawi fi tashihihi li isnad ibn Abi Shayba fihi, na mimi nilikuwa nimemfuata Imamu al-Munawi kwenye usahihi wake aliposahihisha isnadi ya Ibn Abi Shayba. Thumma tayassara li alwuqufa alayhi, kisha ikaniwezekania kuweza kuifikia kwa hiyo hadithi na kuisimamia yuko kuifanyia bahthi. Naam. Fa idha huwa bayyinu ad-da'f, ikanidhihirikia ikanibainikia kwamba hii hadithi ni dhaifu. Sheikh akasema wa huwa nafsu isnad Tirmidhi wa ghairi, ni ile hadithi ambayo kuna mlolongo mmoja na upokezi wa Tirmidhi na wengine.
Imekata au imepitia? Imekata connexion mbovu. Impinya au connexion au ni connexion kama ni.
Naam. Kwa hiyo fa idha huwa bayyinu dha'f, nikakuta hadithi ni dhaifu, wa huwa nafsi isnadi Tirmidhi wa ghairi, ni ile hadithi ambayo imepokelewa na Imam Tirmidhi na wengineo. Sheikh anasema tazama kitabu chake Silsilatu al-Ahadithi ad-Dha'ifa. Kwa hiyo ni wachache watu ambao wanaweza wakabainikiwa na haki hizi eti wajirejee na wadhihirishe hadharani kwamba wamejirejea. Ni watu wachache sana. Naam. Sheikh akasema fa idha naha an riwayati dhaif, ikiwa mtume amekataza kupokea hadithi iliyokuwa dhaifu, fa bil ahra an yanha an al-amali bihi, basi ni haki kukataza kutumia hadithi iliyokuwa dhaifu. Usiulize eti mbona sheikh ametumia hadithi dhaifu, ni wakati alikuwa hajajua kwamba ni dhaifu, ndio maana akaiweka kitabu chake. Naam. Lakini shekhe akasema hii hadithi dhaifu inatoshelezwa na hadithi zifuatazo. Hadithi ya kwanza inasema ijakum wa kathrata alhadithi anni, jitahadharini na kupokea pokea hadithi nyingi kutoka kwangu. Yani kila hadithi wewe unachukua tu, haujui nani kaisema au nani, inakuwa shida. Kisha akasema man qala alayya fala yaqulanna illa haqqan au sidqa, ambaye atakayezungumza lolote kutoka kwangu mimi basi asiongei kitu chochote isipokuwa awe ameongea lililokuwa la haki au la ukweli. Hapa neno au, wanazuoni wanasema inawezekana kuwa mpokezi wa hadithi ndiye ameshakia, au inawezekana ikawa si shaka, ni neno liko na uhakika. Faman qala alayya ma lam aqul, atakayesema kwangu mimi, atakayenisemea mimi kile ambacho sijasema, falyatabawwa maq'adahu minan nar, huyo mtu ajichukulie na nafasi yake motoni. Huyo mtu ajichukulie na nafasi yake motoni. Hii hadithi imepokea Ibn Abi Shayba na wengineo. Sheikh akasema inapatikana kwenye kitabu As-Sahiha, silsilatul ahadithi sahiha, ni hadithi iliyokuwa sahihi. Ingine hadithi Sheikh akaleta akisema man haddatha anni bihadithin yura annahu kadhibun fahuwa ahadul kadhibin, yoyote ambaye atakayesema hadithi ya kutoka kwangu na ilhali anajua kwamba anadhania kwamba hii hadithi ni ya uongo, basi huyo mtu atakuwa mmoja kati ya waongo.
Bimaana nini makusudio yake? Yani huyo anayesema hii hadithi atakuwa ni mwongo, na wale watakaopokea kwake au kule penye yeye amepokea wote wanaingia kwenye sifa ya uongo na wanaingia kwenye dhambi. Hii hadithi pia na matamshi mengine unaweza ukasema man haddatha anni bihadithin yara annahu kadhibun fahuwa ahadul kadhibaini, yule ambaye atakayepokea hadithi na anajua kwamba ni ya uongo, basi huyo atakuwa ni mmoja kati ya waongo wawili, maana yeye na mwenye kupokea kwake wote atakuwa ni waongo. Kwa hiyo hadithi imekuja kwa matamshi ya neno yara na neno yura. Ikija kwenye neno yura ina maana ya kudhania, ikija kwenye maana ya neno yara iko na maana ya kujua. Na hiyo hadithi ni sahihi, alipokea Imamu Muslim. Sheikh akaendelea kusema hadha waqad kuntu wada'tu alkitaba ala shatraini, kitabu hiki nimekiweka kunako vipengele viwili, yani nimekigawa mara mbili, a'la wa adna, cha juu na cha chini. Ama al-awwal, ama kile cha kwanza bimaana cha juu, fahuwa kalmatni, ni matni peke yake, yani ni maneno tu ya hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha wa kadha wa kadha, fa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha wa kadha wa kadha. Awradtu fihi mutun al-ahadith, nimileta matni ya hadithi bimaana yale maneno tu, awil jumla allazimata minha, au naleta tu jumla ambayo inayolazimika. Labda unakutana tu shekha anakwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama amekuwa akifanya hivi na hivi na hivi. Wa wada'tuha fi amakiniha allaiqati biha, na nikaiweka nikaziweka na nafasi yake inapostahiki, nikaweka na nafasi yake inapostahiki. Akaendelea kusema muallifan baina ba'dha yabdu alkitaba munsajaman min awwalihi ila akhirihi, hali ya kuwa ni mwenye kukitunga kitabu hiki baina ya hizi pande zote mbili kwa kuzipanga ipasavyo, kiasi ambacho kitabu kinaonekana kwamba kimepangwa kwenye usawa kuanza mwanzo wake hadi mwisho wake. Waharastu ala almuhafadhati ala nafsi alhadithi wa lafdhihi, na nikajihimiza sana na kulinda matamshi ya hadithi, bimaana nafsi ya hadithi jinsi ilivyo, yale maneno ya hadithi na matamshi yake, alladhi warada fi kutubi sunna, ambayo yamethibiti kwenye kutubu sunna, na bimaana kwenye vitabu vya sunna. Waqad yakunu lahu alfaz fauwathiru minha lafdhan lifaidati ta'lifi au ghairihi, na kuna wakati hadithi inakuwa na matamshi mengine, lakini na harakia kuyaingiza katika ile hadithi yale matamshi ili papatikane faida kwenye kitabu hicho na penginepo. Waqad adhummu ilayhi ghayrahu min al-alfaz, na wakati mwingine naongeza maneno mengine ambayo sio kwenye hiyo hadithi. Fa unabbihu ala dhalika biqawli, lakini nafika natoa taarifa na tanabahisha kwa kauli yangu nikisema wa fi lafdhin, bimaana shekha akisema wa fi lafdhin, bimaana kwenye matamshi mengine ambayo sio ya hii hadithi, kadha wa kadha, ni hivi na hivi, au wa fi riwayatin, au kwenye mapokezi mengine kadha wa kadha. Walam a'zuha ila ruwatiha mina sahabati illa nadhira, na nimekuwa sileti hadithi eti niiweke na masahaba zake isipokuwa sehemu chache tu ndio nilikuwa nafanya hicho kitu. Wala bayantu man rawaha min a'immati alhadithi, na wala hadithi nilikuwa sileti aliyepokea katika wapokezi wa hadithi. Kwa nini? Tashilan lilmutala'ati walmurajaa, kwa ajili ya kurahisisha kwa mwenye kukipitia kitabu na kuweza kufanya murajaa. Ndio sababu ya shekhe kutoa kitu kinaitwa as-sanad.
Hicho kipengele cha kwanza. Kwa mwenye na kitabu akitizama huku juu atazikuta tu hadithi ambazo hazina sanadi wala hazina rawahu. Wa anna shatru al-akhar, ama kipengele kingine, fahuwa kasharhi lima qabla, ni kama sharhu ya hayo yaliyotangulia. Kharajtu fihi al-ahadith al-waridata fi shatr al-a'la, nimefanya takhriji ya hadithi ambazo zinakuwa zimetangulia juu. Takhrij ni moja katika fani ya hadithi, ni kuitaja hadithi aliyeipokea inapatikana kwenye vitabu gani na kutaja hukumu ya hadithi. Hiyo ndio inaitwa takhrij. Sheikh akasema mustaqsiyan alfadhahu wa turuqahu ma'a alkalami ala asanidiha wa shawahidiha ta'dilan wa tajriha, kwa kupambanua maneno yake, bimaana matamshi ya hiyo hadithi, wa turuqahu, na tariqi zake, njia zake. Tukisema turuq kwenye fani ya hadithi na kuweko na maana ya sanad. Turuq bimaana asanad, kama jinsi alivyosema imamu wa kitabu cha Al-Manzumatu Al-Bayquni aliposema walhasanu al-ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat. Walhasanu al-ma'rufu turqan wa ghadat, hadith al-hasan inajulikana turqan, sanadi yake. Kwa hiyo neno tariq kwenye fani ya hadithi bimaana as-sanad, njia. Maa al-kalami ala asanidiha, pamoja na kuzungumzia kunako sanadi yake. Hizo sanadi zote zinazungumziwa, shekhe anazizungumza. Washawahidiha, na vishuhudisho vyake, bimaana ni hadithi ambayo sahaba fulani amepokea hadithi, labda Abu Huraira amepokea hadithi hii, hadithi ikapokelewa na mwingine sahaba, labda Ibn Umar. Maneno yanafanana lakini masahaba tofauti. Hii ndio inaitwa ashahid. Taadilan wa tajrihan. Sheikh alikuwa anazungumzia kupitia fani ya taadil na tajrih. Taadil ni kuzungumza kwamba huyu jamaa anafaa kupokelewa kwake hadithi, huyu jamaa anafaa kuandikwa hadithi zake. Tajrihan maana yake kusema huyu jamaa hafai kupokea kwake hadithi, huyu jamaa hafai kupokea kwake ilmu. Hiyo ndio inaitwa aljarhu wa ta'dil. Wa tashihan wa tad'ifan, na kufanya usahihi wa hadithi na udhaifu. Hasbama taqtadihi ulumu alhadithi sharifi wa qawaiduhu, kwa yale ambayo au kiasi ambacho inapelekea kwenda sambamba na ilmu ya hadithi tukufu na misingi yake. Hapa pana faida moja ambayo imo humu ndani. Sheikh anatuambia hadithi hizi alikuwa anazizungumzia, anazungumza njia zake, anazungumzia kuhusikana sanadi, anazungumzia kuhusikana matamshi ya hadithi, anazungumzia kuhusikana vigezo vya hadithi, upande wa kukubaliwa au kutokukubaliwa. Hili ndilo jambo ambalo kwenye fani ya hadithi wanaliita as-sina'atul hadithiyya. Bimaana ni mtu kufundisha hadithi unaizungumza upande wa hukumu, hivyo ndivyo inavyotakikana. Ila wapo baadhi ya mashehe zetu wanadarasisha hadithi, mashallah, Allah wabariki na walipe kheri katika juhudi zao hizo, lakini wanapofundisha wao wanachukua tu ni hadithi, hawazungumzii hukumu ya hadithi wala nini, bimaana wenyewe hawakuchukua huyo mfumo ambao shekhe aliochukua. Ila ikiwa ni mtu wa hadithi ndiye anayefundisha haya mambo utayaona, hatopita kwenye hadithi aiache hivi hivi. Nadhani tunaona hata kwenye darasa la shekhe wetu Abu Sudais Abdul Hamid, akifika kwenye hadithi sahihi anaizungumzia, au kama ni dhaifu anasema ni dhaifu na anataja sababu ya udhaifu wake. Mara nyingi shekhe anafanya hivyo, japo na yeye ni mwanadamu, hakuna kenye kanakosa kumpita. Allah amuhifadhi na amlipe kheri kwa hayo. Naam, shekhe akaendelea kusema Wa kathiran ma yujadu fi ba'd at-turuq min al-alfaz, na mengi yanayopatikana katika baadhi ya sanadi za hadithi kwenye maneno, wa ziyadat, na yanayozidi yanayozidishwa, ma la yujadu fi turuq al-ukhra, ni yale ambayo utajikuta hauyapati kwenye sanadi zingine. Wa ashartu ila dhalika, na nikaashiria hilo jambo, bijaaliha baina qausaini mustatilaini hakadha, nikiweka baina ya qausaini, kati ya mabano mawili, parantesi ile wanasema mkifaransa, zilizokuwa ndefu, bimaana ni tumabano tuwili ambazo tumesimama tumenyooka ipasavyo. Naam. Duna an anussa ala man tafarrada biha, pasina kuzungumzia nani ambaye kaipokea hiyo hadithi peke yake au hayo matamshi nani aliyapokea peke yake. Min almukhrijina li aslihi, kwa wale ambao wamepokea hadithi kwenye asli yake. Hapa pana nukta nyingine tena, min almukhrijina li aslihi. Hapa pana kisomo katika fani ya hadithi kinaitwa ilmu takhrij. Na staajabu na wale watu ambao wanasema Sheikh Al-Albani hakuwa muhadith. Kama hakuwa muhadithi, tizama hizi istinbatat, tizama hizi uslubu wa Sheikh jinsi gani anakuonesha fani za hadithi kupitia kwenye nukta moja. Fani zote za hadithi anaenda anazikutajia pasina kutaja kwa majina yake. Kwa hiyo Sheikh anazungumzia maneno pasina kumtaja nani ambaye ameipokea kwenye asli. Tukisema asli kwenye fani ya hadithi pako almusannafatu al-asliya na almusannafatu al-far'iyya. Pana vitabu vya asili na vitabu visivyokuwa vya asili. Kwa hiyo wale ambao wanapokea hadithi kwenye vitabu vyao vya asili ndio tunaita kina mukhrij, kama Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Tirmidhi. Hadha idha kana masdaru al-hadithi, hadha idha kana masdaru al-hadithi wa makhrajihi an sahabiyyin wahidin. Hii ni kutokana na hadithi ikiwa chimbuko lake la hadithi, au tukisema masdar bi maana kitabu, pale ambapo hadithi imetoka kitabu cha hadithi, wa makhrajihi, na njia zake. Makhraji tena inakuja na maana ya sanad, na njia zake au sanadi zake ni kutoka kwa sahaba mmoja. Kwa hiyo tumesema kwenye fani ya hadithi kuna nini na nini. Anatoka muendeshaji wa mambo. Naam. Kutubu al-asliya, vitabu vya asili kama Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, Sunan Ibn Majah hivyo. Ama al-kutubu al-far'iyya, vile vitabu ambavyo sio vya asili kama vile Riyadhu Salihina, kama vile Bulughul Marami, kama vile Al-Arba'un An-Nawawiyya, hivi vitabu sio vya asili na vinginevyo. Sasa leo unamwambia mtu anakupa hadithi, unamuuliza hiyo hadithi nani ameipokea? Anakwambia si hadithi ameipokea Imam Nawawi kwenye kitabu chake Al-Arba'un An-Nawawi. Hapana, unakuwa umekosea. Unakuwa umekosea. Lazima useme hii hadithi Imamu Nawawi ameitaja kwenye kitabu chake Arba'in An-Nawawi, akaiegamiza kwa mtu fulani. Na kuna watu wengi leo sasa vimevuma kwenye mitandao, mtu anakupa hadithi, ukimuuliza hii hadithi nani ameipokea, anakwambia eti ameipokea Albani kwenye silsilatu dhaifa au kwenye silsilatu sahiha. Hapana, hivi vyote vya silsilatu sahiha, silsilatu dhaifa, al-Irwaul Ghalil, Ghayatul Maram, hivi vitabu vyote sio vitabu vya upokezi wa hadithi. Wenye vitabu sio wapokezi wa hadithi. Kwa hiyo ni kusema kwamba hii hadithi Sheikh Al-Albani ameitaja kwenye kitabu fulani akaiegamiza kwa mtu fulani. Hivyo ndivyo inavyostahiki kuwa.
Naam. Wa illa ja'altuhu naw'an akhara mustaqillan binafsihi, la sivyo basi unakutana hadithi hii nimefika na ijalia kuwa ni hadithi yenye kujitegemea peke yake, inakuwa ni hadithi yenye kujitegemea peke yake. Sheikh anasema kama tarahu fi ad'iyati al-istiftahi wa ghairihi, kama jinsi utaiona kwenye dua za ufunguzi wa sala na dua zingine. Alikuwa analeta hadithi anaifanya kuwa ni hadithi peke yake yenye kujitegemea. Wa hadha shay'un azizun nafisun la takadu tajiduhu hakadha fi kitabin, na hiki ni kitu kilichokuwa kizuri chenye thamani ambacho ni mara kidogo kusema ukikute ndani ya vitabu. Walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, shukurani zote kamilifu za mstahiki Allah ambaye kwenye neema zake vitu vyema hutimia. Thumma adhkuru fihi madhahib alulamai, kisha ninakwenda ninataja madhahabu bimaana madhehebu ya wanachuoni haula alhadithi alladhi kharrajnahu, kunako hadithi ambayo tulioitoa tulioitaja. Kharrajnahu bimaana ni hadithi ambayo tumeitaja kuitoa kwenye kitabu chake cha asili na tukataja nani ameipokea. Wa dalilu kulli minhum ma'a munaqashatiha, na dalili ya kila mmoja pamoja na munakasha, kunakishi hizo dalili zao, kuona vipi hii dalili ikoje, inafaa, ina haki ya kuchukuliwa au inawekwa pembeni, vitu kama hivyo. Wa bayani ma laha wama alaiha, pamoja na kubainisha yale ambayo yanastahiki kwenye hadithi au kwenye madhehebu hayo, yale ambayo yanafaa kuchukuliwa na yale ambayo hayafai kufanya nini, kuchukuliwa. Thumma nastakhlisu min dhalika alhaq alladhi awradnahu fi alqism al'a, kisha tunafika tunaleta haki tu ambayo tumeileta kwenye kipengele cha juu. Nini maana yake? Bimaana ukitazama kitabu cha shekhe alikuwa analeta hadithi juu, kisha chini anataja waliopokea, analeta ikhtilafu za wanazuoni. Baada ya hivyo vyote, mwisho anamalizia kwa kuonesha kauli yenye nguvu ni ile aliitaja juu. Waqad uridu fihi ba'd almasaili allati laysa alaiha nassun fi sunna, na wakati fulani nilikuwa naleta baadhi ya masala ambayo hayana dalili kwenye hadithi, inama hiya min almujtahad fiha, bali hayo masala ni katika masala ambayo wanazuoni wameyafanyia kwa ijtihada kwayo. Wala tadkhulu fi mawdu'i kitabina hadha, hayo masala hayana uhusiano na kitabu chetu, hayaingii ndani ya kitabu chetu. Yani shekhe anayaleta tu min babi faida. Walima kana tabu alkitabi bishatrayhi mimma lam yatayassar lana alqiyamu bihi liasbabi qahira, na pindi kitabu kilipochapishwa kwa vipengele vyote hivyo viwili kuwekwa pamoja, basi ilikuwa ni kwa yale ambayo haikuweza kutukuia urahisi wa kusimamia kitabu hicho kwa sababu nyingi tu za hali ya juu ambazo zilitupelekea sisi tusikisimamii kukipa haki zake, kukichunguza ipasavyo. Faqad ra'ayna an natba'a ash-shatra al-awwal minhu mustaqillan, tukaona kwamba tuchukue tu kile kipengele cha kwanza peke yake tukiandae kwenye kitabu, anil akhar, kile kingine tukiache insha Allahu ta'ala. Wasamaituhu, na hichi kitabu nikakiita sifata salati nabii mina takbiri, sifata salati nabii sallallahu alayhi wasallama mina takbiri ila taslimi kaannaka taraha, sifa ya sala ya mtume kuanzia kwenye takbir hadi kwenye salamu, kana kwamba uko unaiona. Hapa shekhe anataka kukusudia nini? Shekhe yuko na kitabu ambacho kinaitwa Aslu Sifati Salah cha kwanza. Hiki kitabu ndipo aliandika, kaleta hadithi, kisha chini akapanua masala kwa kirefu, hadithi nani amesahihisha, hadithi nani amedhoofisha, akaleta ikhtilafu za wanazuoni, vitu kama hivyo. Akaona hicho kitabu akiache kwanza, kwa sababu muda wa kusema akifanyia utafiti ipasavyo haujamruhusu. Akachukua tu ile matni ya juu, ile matni ya juu peke yake ndo akaiandika, ndo akaipatia jina Sifatu Salati Nabii. Ndio hichi kitabu chenye tuko nacho. Hii Sifatu Salati Nabii akaifanyia tena resume, ufupisho, akaita Talkhisu Sifati Salati Nabii. Kwa hiyo vipo vitabu vitatu. Ama kitabu Aslu Sifatu Salati ni kitabu ambacho shekhe amefariki bado hajakitoa, ila alikuwa ameshakiandika. Waliokitoa ni wamoja kunako wanafunzi zake ndio waliokitoa, lakini hakikutoka, shekhe yupo hai. Allah amrehemu shekhe wetu. Anasema as'alullaha an yaj'alahu khalisan liwajhihi alkarim. Tunaomba Allah ajalie kazi hii, kitabu hiki kiwe ni chenye ikhlasi ndani yake, kiwe kimeandikwa kwa ajili ya kutaka malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yanfa'a bihi ikhwani almu'minin, na pia ndugu zangu waaminifu wapate kunufaika kupitia kitabu hiki. Innahu sami'un mujib, hakika Allah ndiye mwingi wa kusikia na Allah ndiye mwenye kujibia. Hii ilikuwa darasa letu la leo ambalo tulikuwa tunazungumzia kwa nini Shekhe Allah amrehemu ametunga hichi kitabu. Watu wengi huwa wanapochukua vitabu na kuanza kusoma, wao direct wanaanzaga tu na matni, yale yaliyomo ndani ya kitabu, hawaanzi huku mwanzo kusoma, huku mwanzo wanapapuuzia. Hata mashekhe wengi wanapuuzia sana hichi kitu. Alhamdulillah, Allah amlipe kheri shekhe wetu Abdul Hamid Yusuf Mahmud. Huyu uslubu nimeutoa kwake tulipokuwa tunasoma kitabu kinaitwa Al-Mudhakkiratu fi Usul al-Fiqh, kama sikusahau, cha Shekhe Ash-Shinqiti. Tulipotaka kusoma na shekhe akasema hapana, tuanze mwanzo kabisa tupate faida za yaliyomo ndani. Na hayo mambo nikakutanaga mambo yana faida nyingi sana kwa kweli. Ndio maana hadi leo ninaposoma kitabu lazima nikianze mwanzo. Kwa hiyo nina nasihi pia matulabu ilmi, wanafunzi wenzangu, tunaposoma vitabu tusipuuzi kitu, hata yaliyopo chini ya kitabu yasome, panakuwa pamo faida ndani. Hata kabla ya kusoma kitabu, anza kwanza usome unwani ya kitabu. Ni ajabu mtu unajua jina la kitabu lakini haujui mtunzi wa kitabu. Hii ni aibu kubwa sana. Hapo ndipo itakuwa mwisho wa darasa letu la leo. Allah akituafikisha, kesho tutakuja kuona hapa Sheikh aliposema manhaji kitabu, manhaji yake, bi maana mfumo wake aliyoutembelea katika kuandika hicho kitabu. Na kwenye huyo mfumo pana faida nyingi sana, nyingi sana ambazo ni dawa ya magonjwa ambayo watu wengi yamewakumba leo, kuanzia kwa mashehe, kuteremka kwa tulabu ilmi, kuja kumaliziana kwa maamuma. Tumeguswa na huyo ugonjwa. Kesho ndio tutaona ni ugonjwa gani, na hiyo hiyo kesho ndio tutakuja kujua dawa ni ipi. Allah atuwafikishe, Allah amrehemu shekhe wetu mpendwa Shekhe Abu Abdirrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Pia Allah awalipe kila la kheri mashehe zetu wote waliotufundisha kwa juhudi zao, kwa subra walizokuwa nazo kwetu, nikiwatanguliza shekhe wangu Muhammad Muhammad Abu Turab na shekhe wangu Abu Sudaisi Abdul Hamid Yusufu na wengine wafuatao wote ambao sikuwataja. Allah walipe kila la kheri. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaika. Hapa ndio mwisho wa darasa letu. Labda patakuwa suala la kuhusikana na mada yetu ambayo tuliyozungumza, tukiweza tutaijibia, tusipoweza tutaliweka tuwaulize mashehe zetu wakubwa. Wabillahi at-tawfiq.